Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi ala fadhil amjad. Wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitoe shukrani za dhati kwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza kwa niaba ya Bi'thatul Hajj Tanzania Hajj Mission kwa jambo kubwa hili mliotufanyia. Japokuwa katika salamu zake Rais wa Bi'tha alizungumza hili, na vile vile tutoe shukrani kwa wana Mwanza kwa heshima kubwa mliotuonyesha. Kazi yangu ni kuitambulisha Bi'tha na kuwatambulisha wana Bi'tha. Katika mbele yenu kuna bango limeandikwa Ofisi Kuu ya Shughuli za Hija Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ndio Tanzania Hajj Mission. Nini ofisi kuu ya hija hii ambayo iko mbele yenu, ambayo ndio inasimamia jambo hili? Wizaratul Hajj ya Saudi Arabia. Yaani Saudi Arabia ni nchi pekee duniani yenye wizara ya hija. Hakuna nchi yote duniani yenye wizara ya hija zaidi ya Saudi Arabia. Hata kama ni nchi ya Kiislamu, Pakistani, Iran na nchi nyingine za Kiislamu hazina Minister of Hajj. Minister of Hajj iko Saudi Arabia peke yake. Kwa hiyo nani anakuwa ni counterpart wa waziri wa Hajj katika nchi nyingine? Saudi Arabia ilivyotengeneza utaratibu wake ni kwamba waziri wa wizara ya mambo ya nje ndio inafanya shughuli za Wizaratul Hajj katika nchi nyingine duniani. Kwa hiyo hata kama nchi ni ya Kiislamu, counterpart, yani anayeshughulikia masuala ya Wizaratul Hajj katika nchi hiyo ni wizara ya mambo ya nje. Ukienda Masri kuna Wizaratu Shughuli Islamia wala Awqaf na kadha kadha, lakini waziri anayeshughulikia masuala ya hija, wizara inayoshughulikia masuala ya hija ni wizara ya mambo ya nje. Na kwetu sisi Tanzania, wizara ya mambo ya nje ndio inayosimamia swala la hija kwa kushirikiana na wizara ya haji ya Saudi Arabia. Lakini hizi wizara hazifanyi kazi moja kwa moja na wizara ya hija ya Saudi Arabia, zinaunda kitu kinaitwa Hajj Mission. Zinakasimu madaraka yake kwenye Hajj Mission. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania, wizara ya mambo ya nje imekasimu madaraka yake au mamlaka yake ya kusimamia shughuli za hija kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa upande wa Tanzania bara, na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa upande wa Zanzibar. Na hii imekuwa kwa miaka mingi tu, sio kwamba nianza leo. Ukienda kwa upande wa Zanzibar kuna Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, na upande wa Tanzania bara kuna Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Ndio vyombo kwa pamoja vinaunda kitu kinaitwa Bi'thatul Hajj au Tanzania Hajj Mission, ambao mwaka juzi walibadilisha, badala ya kuita Hajj Mission ndio inaitwa sasa Maktab Shuuni Hujjaj. Maktab Shuuni Hujjaj li Jamhuri ya Tanzania al-Ittihadiyya, au Maktab Shuuni al-Hujjaj ya Masri, Maktab Shuuni al-Hujjaj ya Pakistani, Maktab Shuuni. Kwa hiyo hizi ofisi kuu za hija za nchi inayohusika hizi zinafanya kazi kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ndio tuliweka hapa. Maana mtu anaweza sema ofisi kuu ya hija, ofisi kuu ya hija, akafikiri labda ni chombo tu kimekuwa registered mahali, kwa hiyo kinashughulikia shughuli za hija. Kama la, hiki ni chombo kinafanya kazi rasmi kwa niaba ya serikali. Kwa upande wa Zanzibar iko Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, na kwa upande wa Tanzania bara kuna Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Na sisi katika utaratibu wetu Kama Hajj Mission au Maktab Shuhud al-Hujjaj, sisi ndo tunasema kwamba fulani wewe ndio utakuwa mwenyekiti, utakuwa hivi. Kwa hiyo neno jina tulilochagua au title tuliochagua sisi tunamuita Rais al-Bi'tha. Kwa hiyo Sheikh Abdallah hapa akisimama anasimama kama Rais al-Bi'tha, kama vile rais wa TFF, rais wa nini. Huyu ni Rais al-Bi'tha anayesimamia Bi'tha au anasimamia Maktab Shuhud al-Hujjaj kwa nchi ya Tanzania. Na haya yote haya tunayoyafanya yanawekwa kwenye record na kwenda serikalini kwamba mpaka haji anapoondoka mpaka anaporudi. Kwa hiyo huu ni utambulisho wa jumla, ili tukiondoka hapa kila mmoja ajue kwamba hiki ni kitu rasmi na tunatekeleza wajibu ambao tumekabidhiwa au tumekasimiwa na serikali. Nitawatambulisha wajumbe wa Maktab Shuhun al-Hujjaj ya Tanzania tukiongozwa na Rais al-Bi'tha Sheikh Abdullah Talib ambaye yeye ni katibu mtendaji wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, lakini hapa anasimama kama Rais al-Bi'tha. Sitamsimamisha kwa sababu wakati wa kutoa hotuba mtamuona. Wa pili ndio mimi Musa Hemed Juma, mimi ni katibu katika hiyo Maktab Shuhun al-Hujjaj, ndio title ambayo Kwa mimi ndio katibu, na kwa upande wa Tanzania Bara mimi ndio mratibu na ratibu shughuli zote za hija kwa upande wa Tanzania Bara. Tunaye Sheikh Ali Adam, nitamsimamisha Sheikh Ali Adam. Sheikh Ali Adam yeye ni ofisa au kiongozi anayehusika na masuala ya kimtandao, inaitwa masara elektroni. Sasa hivi hija inaendeshwa kimtandao, kila kitu kinalipwa kwenye mtandao, pesa nini, kila kitu unachokiona wewe, majumba, kubuku, kila kitu ni kwenye mtandao. Huyu bwana ndio mwenye kuhusika huyu. Kuna Dr. Slim Muhammad Mgeni. Dr. Slim yeye ni mjumbe katika ofisi hii hapa ambayo ina bango lake mbele ambayo ni Betha. Tuna Bi Madina ambaye ni mkurugenzi wa hija wa taasisi wa wakfu na mali ya amana, lakini mjumbe kwenye Betha. Simama Bi Madina wa kuone, maana ndio jambo lako. Tunaye Sheikh Hassan Rashid, ratibu wa wakfu na mali ya amana, mjumbe katika Betha. Sheikh Hassan huyu ndio watu miaka yote, watu kutoka Mina kwenda Arafa, kutoka Arafa Muzdalifa mpaka ile kasha sasa, mpaka mtu wa mwisho anaondoka Mina, utaisikia sauti yake huyu. Huyu anafanya kazi kubwa sana. BAKWATA sogee kwenye magari sijui nini, kama mliokwenda kuhiji mnajua hilo. BAKWATA mnaitwa, Zamzam mnaitwa, huyu bwana. Sisi tunamfuatilia kuanzia unapotoka Makka mpaka kurudi Makka, zoezi zima anasimamia Sheikh Hassan. Mwenyezi Mungu akulipe Sheikh Hassan na atuwekee. Tunaye Sheikh Swedi Ali ambaye ni mjumbe na leo atapata bahati ya kuwa mhadhiri. Hawa ndio wenye kutengeneza Tanzania Hajj Mission, na wengine hawapo hapa, kina Tahiri, kina Musa, kina nani, lakini tuliopata fursa ya kuhudhuria hapa Mwanza ndio sisi. Lakini vile vile tumefuatana na wahadhiri wetu ambao watatoa mada leo. Yuko Sheikh Athmani namba 1, Sheikh Athmani kutoka msikiti wa Mtoro. Sheikh Khamis Athmani namba 1. Sheikh Athman Khamis maarufu, mnamuona kwenye mtandao. Je, mpa kazi kubwa ya kutuelimisha baadhi ya mambo muhimu katika hija. Tunaye vile vile Sheikh Athman Zuberi, Athman namba 2.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Athman Zuberi katika wahadhiri ambao tumefuatana nao. Tunaye mhadhiri mwingine ambaye tulikuwa tuwe naye leo, Sheikh Hilali Shaweji maarufu Kipozeo, lakini alipofika Shinyanga juzi tulipokuja naye hali yake kidogo ilimsumbua sumbua kiafya, kwa jana amebidi ageuze kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia afya yake. Lakini tunaye Sheikh Musa Kundecha ambaye atachukua nafasi yake kwenye mada ambayo alikuwa amepangiwa yeye Sheikh Kipozeo. Sheikh Kundecha nadhani atakuwa ameingia na ndege hii ya saa 5:30. Wakati wote tutatoka airport kuja hapa tutakuwa naye. Kwa hiyo kwa ufupi huu ndio utambulisho wa ofisi hiyo hapo ambayo mnaiona na wajibu wake kama nilivyowataja. Tumeanzia Mwanza leo na tarehe 20 inshallah tutakuwa Bukoba kwenye kongamano kama hili, na tarehe 24 tutakuwa Kigoma inshallah kwenye kongamano kubwa kama hili. Tungeliweza kuendeleza makongamano haya, lakini mbele kuna ratiba za uchaguzi mkuu, kwa tutasimamisha. Ukimalizika uchaguzi tutaendelea tena makongamano haya mpaka tutakapokuwa tumehitimisha. Nadhani kwa haya machache nirudishe maiki hii kwa mshereheshaji. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh Musa bin Hemed bin Juma. Na sasa